In front of my melody. You are the all that matter. Yakarababo. You are the all that matter. Oh, shut up. You and I, Jesus.
Yes.
Oh, Rakaseta Paraba. Where would I be if I couldn't have you? Shaka Parababo, Anda Karababo, Sundorobo. Where would I have been? Where would I be?
Yes.
Where would I be, Lord?
Me and you, Jesus.
Karamave Narababo, Sabarababo, Sundorobo, Shalate Narababo, Vekota Kora Masandarababo, Shalababo.
You are all that matters. You are all that matters.
You are all that matters. Oh, eh, oh, eh. You are all that matters. Oh, eh, oh, eh, you are all that matters. Oh, eh, oh, eh. I put you in front. I put you in front, in front of my
Melody.
You are all that matters. Shakapa. You are all that you and I, Jesus.
All that matters.
Oh,
I will play it for two.
thank you, Jesus.
Me and you, Jesus. You are all that matters.
You are all that matters. Oh, eh, oh, you are all that matters. Oh, eh, oh, eh. Thank you, Jesus. All that. Thank you, Jesus. Oh, eh, oh, you are all that matters. Oh, eh, oh, you are all that matters. Open your hearts. Holy Ghost, the holy presence of the Lord is here. Open your hearts and surrender, a total surrender to God, and you will be delivered. As it has been written in the book of Isaiah, chapter 61 and verse 1. The Spirit of the Lord is upon me, because the Lord has anointed me to preach the good thing unto the weak and to deliver from captives. Roho wa Bwana yu juu wangu. Bwana amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa, vipofu wapate kuona na mateka wapate kuwa uhuru wao. Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa sababu amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na wao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao, kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kisasi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. God of vengeance, siku ya kisasi cha Bwana. Fungua moyo wako. Mungu leo atakwenda kukutendea kwa namna ya ajabu, kwa namna ya pekee kabisa. Niombe waimbaji mje mkae hapa, kwa sababu leo tunakwenda kufanya kitu cha tofauti. Msogee na maiki zenu, mtakaa upande huu hapa. Na niombe ulioko nyuma usogee mbele. Mungu anakwenda kutufungua leo. This is a deliverance place. This is a place where the God dwells. This is a Mount Zion where deliverance come from. Shatakarababosumboroboshaba. Naomba ukae mahali hapa, naomba mkae mahali hapa. Ni nyumba ya Bwana, mahali hapa ni mlima wa Mungu. Mahali hapa ndipo mlima wa Mungu watu wanafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema kwenye mlima wa Bwana ndipo watu walipofunguliwa. Where does deliverance come from? Deliverance come from the Mount Zion, whereby the righteous are running and they are safe. Iko milima mingine watu wanaenda wanapata matatizo, lakini mlima wa Bwana ni mlima wa ukombozi. Kila aliyeenda kwenye mlima wa Bwana alikombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Uliyekuja nyumbani mwa Bwana umekuja kwenye mlima wa Bwana, mlima aliyouchagua Bwana. Milima mingine hajaichagua Bwana. Milima mingine ni ya mateso, ni ya magonjwa. Kama nilivyokuonyesha Jumapili iliyopita, milima mingine ilikuwa ikitesa watu. Mizimu inakaa milimani, majoka wanakaa milimani, wanatesa watu. Lakini kwenye mlima wa Bwana anakaa Bwana mwenyewe. Kwenye mlima wa Bwana wanakaa malaika wa Bwana. Kwenye mlima wa Bwana anakaa Roho Mtakatifu. Kwenye mlima wa Bwana pana nguvu za Bwana mwenyewe. Kwenye mlima wa Bwana unakuja umechoka, unaondoka ukiwa na nguvu.
Hallelujah.
Kwenye mlima wa Bwana unakuja umepondeka moyo, unaondoka umegwangwa moyo. Huo ni mlima wa Bwana. Kwenye mlima wa Bwana unakuja ukiwa dhaifu. Neno la Bwana linasema aliye dhaifu aseme ana nguvu.
Hallelujah.
Haleluya. Unakuja umechoka kwenye mlima wa Bwana, lakini unakuwa induced with the power of the Holy Ghost. Unakuwa induced with life. The word of God is life. The word of God is fire. The word of God is bread. Come unto you who are thirsty, I will give you. Hallelujah. Utakwenda kushuhudia kwenye mtaa wako, utakwenda kushuhudia habari hizi kwenye familia yenu. Haleluya. Mlima wa Bwana wanaenda watu wakiwa wana mateka, lakini wanatoka wakiwa huru. Huo ndio maana ya mlima wa Bwana. Mlima wa Bwana huwezi kwenda na makorokoro yako ukatoka jinsi ulivyo. Hujaenda kwenye mlima wa Bwana. Umeenda kwenye mlima wa majoka, umeenda kwenye mlima wa ng'ombe, milima ya mizimu. Mlima wa Bwana ni Bwana mwenyewe anakaa. Haleluya. Bwana aliweka mlima Sayuni kulithibitisha neno lake. Bwana alifanya mlima Sayuni ili watu wajue matendo ya Bwana. Ziko nyakati ambazo Mungu anasimama kama Mungu ajionyeshe matendo yake. Kuna wakati Mungu anataka ajulikane kwamba mimi niko ambaye niko. Anasababisha jambo kana kwamba linaenda kukupeleka mbali. Unaona kama nimeachwa, unaona kama hapa sasa nakwenda kufilisika, sasa nakwenda kuachika, lakini liko jambo nataka nikwambie, shida yako ambayo unayo, Bwana anakwenda kukutendea muujiza katika jina la Yesu. Kwenye mlima wa Bwana unakuja watu wamekucheka, lakini ukiondoka watu watakupa heshima kwa sababu umekuja kwenye mlima wa Bwana. Neno la Mungu linasema Bwana ataiondoa aibu ya ujana wako. Waliokuona wewe wakati ule ukiwa kijana, waliokuona wewe ulikuwa muhuni, waliokuona wewe ulikuwa mwizi, Bwana atakwenda kuiondoa aibu yako, anakwenda kukuganga tena kwa jina la Yesu. Huo ndio mlima wa Bwana. Haleluya. Kwenye mlima wa Bwana kuna habari njema. Kwenye mlima wa Bwana kuna habari za matumaini. Haleluya. Kwenye mlima wa Bwana ukifika, hatuangalii mazingira uliotoka. Mimi nimekulia kwenye wokovu. Jambo moja ambalo nimejifunza kwenye maisha yangu yote, na wewe nitaka nikwambie jambo hili litakusaidia. Wakati moyo wangu umeshuka chini, wakati sioni njia, wakati sijui kesho yangu ikoje, nilikuwa nasema lazima nipite kanisani. Nipite wapi? Kanisani. Nikanyage tu kuomba, Baba, sio shaka, hata kama ni dakika 2. Nimefika nyumbani kwa Bwana, kuna kitu nimepokea. Mahali hapa ni tofauti na barabarani, tofauti na hapo kilabuni, ni tofauti na ile stendi, ni tofauti. Kama mtu unachawi ukapita ukatoka pale ukashangaa unawashwa mwili mzima, ulipita sehemu salama wewe, ulipita maeneo ambayo sio salama. Unaweza kupita tu hivi watu wakasema, ukasikia nywele zimesisimka, ukasema eneo hili sio salama. Kama ulipita kwenye maeneo sio salama, nywele zikasisimka, kwa nini unakuja nyumbani mwa Bwana nywele hazisisimki? Kwa nini uje nyumbani mwa Bwana bila mabadiliko? Nataka nikwambie nyakati zinakuja, asema Bwana wa majeshi, atakwenda kuyaonyesha matendo yake makuu. Watu watakuwa wakifika barabarani wanaguswa, watu wanafunguliwa, watu mapepo yanawatoka. Nyakati zaja, asema Bwana wa majeshi, nitajionyesha kama vile mlima Sayuni, wanaotegemea hawatatikisika, wanakaa milele, wanadumu milele. Haleluya. Mtu mmoja alinifurahisha sana, anaitwa Daudi kwenye Zaburi ya 121. Akasema, nitayainua Milima ya mababu, ni milima hii ya ukoo, milima imekaa, msaada wake utatoka wapi? Akasema msaada wangu katika Bwana aliyeziumba nini? Mbingu na nchi. Yeye asiyesinzia, asiyelala. Kumbe Mungu hatasinzia wala hatalala. Wewe ujapokuwa umeteswa, Bwana hawezi kusinzia. Biashara yako inapoenda vibaya, Bwana hawezi kusinzia, maana yeye halali wala hasinzii. Dada yangu, nataka nikwambie usihofu kwa habari ya ujana wako, ukasema mimi hatima yangu iko wapi? Bwana anakujua, Bwana anakuona, alijua, anajua kuketi kwako na kuondoka kwako. Yeye ni Alfa, yeye ni Emmanuel, yeye ni Omega. Anakujua vizuri kwamba dada huyu anatakiwa azae, anajua dada huyu anatakiwa aolewe, anajua dada huyu anatakiwa apate kazi, kaka huyu anatakiwa afanikiwe. Bwana hasinzii. Baba na mama wanalala, wanalala. Maana yake nini? Wanaweza wakahitaji kusupply your needs. Mahitaji unayowaomba ada ya shule wanaweza wasikupatie kwa sababu wao wamelala, lakini Mungu hajalala. Bwana ana ramani na wewe, ana ratiba na wewe. Bwana ratiba yake iko pale pale. Watu wanaweza wakaichelewesha, lakini ratiba ya Bwana iko pale pale. Kama Bwana alisema utaenda China kufanya biashara, utaenda. Nataka nikwambie hata kama watazuia mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, ratiba ya Bwana iko pale pale. Jambo hilo ndio ninalolijua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Daudi akasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Yeye asiyesinzia akulindaye anasema naam, hatasinzia wakati wa mchana wala wakati wa usiku, mguu wako hautasogezwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie hautaaibika, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Leo ni siku ya kwenda kufunguliwa. Leo ni siku ya kwenda kufunguliwa. Jiambie mwenyewe, leo ni siku ya kwenda kufunguliwa mimi.
Leo ni siku ya kwenda kufunguliwa mimi.
Kama una vitu vya kuviandika, viandike. Vitu ambavyo vimekuweka muda mrefu, viandike. Bwana amesema kwenye mlima wangu ule sio mlima wa mateso, ni mlima wa faraja. Mlima Sayuni sio mlima wa mateso, sio mlima wa madeni, sio mlima wa kukopa kopa, sio mlima huo. Maana yake kama unakopa kopa, sio mlima wa Bwana, uko kwenye kilima kingine. Ni wakati wa kumwambia Bwana imetosha kukaa mahali hapa. Haleluya. Na Mungu atakwenda kufanya kwa namna ya pekee kabisa. Haleluya. Nikukumbushie tu kwa wewe ambaye hukuwepo siku ya Jumapili, nikukumbushie kwa andiko letu la kwanza ambalo tulilisoma. Mliokuwepo tulisoma wapi? Nisome andiko moja tu. Fungua na mimi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka ule wa 7. Alafu niende ninakoenda. Msomaji, Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa kwanza. Wewe nisaidie jambo moja tu, jiconnect. Hujaja hapa kwa mtu binafsi, hujaja kwa Pastor David, kwa Pastor Eddie wala Pastor Dastan, lakini umekuja kwa Mungu aliye hai.
Amen.
Na neno la Mungu linasema walipo wawili watatu wanapokusanyika kwa jina langu, mimi nipo katikati yao.
Amen.
Mungu yuko mahali hapa.
Amen.
Mahali hapa ni patakatifu. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 7. Karibu.
Imeandikwa, haya ndiyo maneno Musa aliyowaambia Israeli wote ng'ambo ya Yordani barani,
Amen. Yes, haya ndiyo maneno. Amen.
katika Araba iliyoelekea Sufu,
Katika Araba inayoelekea Sufu.
kati ya Parani na Tofeli na Labani na Hazerothi na Dizahabu.
Ndio. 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 Ndio.
Ni mwendo wa siku 11 kutoka Horebu kwa njia ya mlima wa Seiri.
Ndio. Musa anawaambia ulikuwa tu ni mwendo wa siku 11 jamani. Ehe.
Ikawa mwaka wa 40, mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana ya kuwaamuru.
Ikawa mwaka wa 40 mwezi wa 11, siku ya kwanza ya mwezi, Musa akawaambia wana wa Israeli kama yote aliyopewa na Bwana na kuamuru. Baada, endelea.
Alipokwisha kumpiga Sihoni mfalme wa Waamori.
Ehe. Subiri mpaka hapo hapo. Naomba sasa uniangalie. Nataka nikufanye hiki kitu kikae kwenye moyo wako. Musa akawaambia wana wa Israeli maneno haya. Maana yake aliwapa neno la uzima. Aliwapa neno, a divine word, a life word ya kuwatoa. Akawapa neno kwamba jamani, kutoka Bagamoyo mpaka Dar es Salaam ilikuwa ni siku 11. Lakini nyinyi tumetumia siku 40. Why? Anawaelezea. Maana yake miaka 40 hawakujua hayo. Hawakujua, lakini it happened one day walipoona miaka mbona inazidi kwenda. Miaka mbona inazidi kwenda, wanamsokota, wanamsakanya Musa, miaka mbona inazidi kwenda, wakakutana na wafalme. Wakasema tuwashughulikie hawa watu. Mfalme wa kwanza alikuwa ni Og na Bashani, ambao walikuwa ni wafalme hao waliokuwa wanakaa wafalme wa Amori. Walipowapiga ndipo Mungu akasema nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofanyaje? Wapiga, ndio Mungu akasema nao. Hakusema nao kabla hawajawapiga. Walipowapiga vita wakajua, ulikuwa hujui kuomba, sasa unajua kuomba. Ulikuwa hujui kufunga, sasa unafunga. Ulikuwa hutaki kwenda kanisani Jumatano, unaenda sasa Ijumaa, unaenda sasa, unahudhuria ibada zote, mikesha yote unahudhuria. Bwana akasema sasa huyu kanyooka. Ndio Bwana sasa anaamua kusema na wewe. Kwa hiyo ukimwona mtu anaongea na Bwana, maana yake amekuwa amemtii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe. Sasa ndio maneno hayo akawaambia. Ilikuwa Bwana ni siku 11 tu Bwana. Kwa mujibu wa hapo sasa ameona kimungu. Ameona sawasawa na Bwana. Ameona, amesikia sawasawa na Bwana. Ukiona sawasawa na Bwana, mimi nataka nikwambie safari yako itakuwa fupi. Ukiona sawasawa na Bwana utajiona mimi ni mwenye mimba, mimi hapa nimeolewa. Umeona sawasawa na Bwana. Mara ya kwanza walikuwa hawajaona sawasawa na Bwana. Wao walikuwa na namna yao ya kupigana, walikuwa na namna yao ya kufikiri, walikuwa na namna yao ya kutenda. Lakini kumbe Mungu ana namna yake ya kufikiri, Mungu ana namna yake ya kuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ulimwengu wa roho mambo yake ni ya rohoni, mambo yake ni ya mafumbo. Lazima uone sawasawa na Bwana anavyoona. Haleluya.
Amen.
Endelea sasa.
Aliyekuwa akikaa Heshboni na Ogu mfalme wa Bashani aliyekuwa akikaa Ashtarothi iliyoko katika Edrei, ni ng'ambo ya Yordan katika nchi ya Moabu, alipoanza Musa kufunua torati hii akisema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Horebu akasema, mlivyokaa katika mlima huu vyatosha.
Ndio. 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 Imetosha. Endelea mpaka mstari wa 7. Imefika.
Geukeni mshike safari yenu mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo.
Amen. Panatosha.
Amen.
Unaona kwamba mlivyokaa hapa inatosha. Na mimi leo ninakwambia inatosha. This is the word of prophecy. I prophesy unto you. It is enough. Pale ulipokaa inatosha. Na leo Roho wa Mungu atakwenda kukutoa pale ulipokaa. Mungu atakupa, utaona sawasawa na Bwana. Wewe mwenyewe utajua, aha, kumbe solution ya hiki. Bwana akikufungua macho utashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma kwenye kitabu cha Kutoka sura ile 13 mstari wa 17 na wa 18, nitausoma. Kitabu cha Kutoka sura ile 13 mstari wa 17 na 8. Anasema ilikuwa hapo Farao alipokwisha kuacha watu wao waende zao, Mungu hakuwaongoza. Unaona sasa, Mungu hakuwaongoza kwa njia ya nchi ya Wafilisti, ijapokuwa ilikuwa ni ya karibu, maana Mungu alisema wasije wakagairi watu hawa hapo watakapokutana na vita na kurudi. Kumbe Mungu aliamua wapite njia ndefu ili wajifunze kupigana. Mungu aliruhusu, hakuwapitisha ile njia fupi. Baadaye ndio Mungu anakuja kumtobolea Musa sasa kwamba bwana, ilikuwa ni siku 11. Kumbe ni yeye mwenyewe ndo alifanya iwe njia ndefu. Lakini alifanya njia iwe ndefu kwa sababu ya mioyo yao. Kwa sababu hawakuona sawasawa na Bwana, hawakujua kuna nchi ya ahadi, wakawa wanakumbuka Misri walikotoka. Wanakumbuka matango mwitu, wanakumbuka vitunguu, wanakumbuka matikiti. Bwana akaifanya iwe njia ndefu. Nataka nikwambie leo hii kuna watu wanasafiri, Wanaenda Uganda, kuna watu wanasafiri wanaenda Kenya kwenda kumwona Bwana. Kama mbingu, kama Bwana aishivyo, watu watakuja mahali hapa kutoka mataifa mbalimbali. Mnanielewa? Niangalie vizuri. Nataka nikwambie watu watasafiri kutoka nchi mbalimbali, watakuja mahali hapa Mahanaim.
Amen.
Watatoka kama kule wanaenda wanafanya mambo tunachokifanya sisi ni zaidi ya kile. Mimi nimeona watumishi wengi wengi, na saa nyingine unaweza ukaondoka hapo ukaenda sehemu ukawekewa mkono tu hivi na umelipa dola. Naongea uongo dada? Ni kweli kabisa. Lakini bado still ukija hapa sisi hawa tunakuwekea mikono na utaenda chini. Why? The time has come. The time has come. Sisi tumejitambua, sio kwamba hatujitambui. Kama una macho ni wakati wa kufungua na kuona. Watu wanafanya miujiza, watu wanafanya manipulation kwa namna mbalimbali, lakini sisi we have been anointed by God. This is a gift from the Holy Spirit. Ni Mungu mwenyewe ametoa, na sisi tutatoa bure. Nataka nikwambie na kuhakikishia kabisa, unaniona mimi leo hivi wa kawaida, lakini nakupa mwaka. Utakuwa unasema huyu nilikuwaga naye. Ndio nakwambia nyakati zaja. Bwana ameweka hazina kubwa ndani yetu. Bwana ameweka hazina kubwa ndani ya Mahanaim. Bwana ameweka hazina kubwa. Kwani nani alijua Mwamposa atakuwa mtu mkubwa? God's time is the best time.
Amen.
Ni wakati tukifika. Anachokihubiri mtu wa Mungu Mwamposa, hata mimi nakihubiri na Pastor Ida nakihubiri, lakini ni majira. Bwana Yesu asifiwe. Ni majira ya Bwana.
Amen.
Haya ni majira yetu. Nataka nikwambie tutajaa hapa. Tutajaa hapa, patafurika.
Amen.
Hapata tutosha.
Amen.
Naongea habari za mbinguni, naona kama Bwana. Sasa hivi sio mimi. Haleluya. Naongea habari za tutajaa, tutafurika.
Amen.
Hakuna tena mateso juu yao walio katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naendelea. Sasa hebu tusome. Nilikufundisha vitu vingi sana Jumapili. Ndani mwangu Mungu anataka kuwafungua watu. Mungu anataka kuwafungua watu. Ndicho ninachokisikia. Nisome Zaburi ya 78. Zaburi ya 78 na ule mstari wa 65. Watu wote tumefika?
Amen.
Naomba wote tuseme pamoja. 1, 2, 3. Ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi. Hebu turudie tena mpaka hapo. Ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi. Naomba turudie tena ya mwisho. Ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi. Endelea. Kama shujaa apigaye kelele sababu ya mvinyo. Nini kimesababisha Bwana? Tumeona kwenye Zaburi 121 tunasema Bwana hasinzii wala halali. Lakini tunaona hapa kwamba ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi, apigaye kelele. These two words. Bwana hasinzii wala halali, si ndio? Lakini andiko hili linasema ndipo Bwana alipoamka
Aliyelala
kama aliyelala, lakini hajalala. Si ndio maana kuna neno kama.
Ndio.
Kiswahili kiko sawa sawa. Hebu turudie tena hilo andiko. 1, 2, 3. Ndipo Bwana alipoamka kama, kumbe hajalala.
Aliyelala.
Maana kuna kama. Haleluya.
Amen.
Anatolea mfano wa mtu aliyeamka usingizini, akasema kama shujaa anayepiga kelele, aliyeamka, aliyelewa. Yaani kama shujaa aliyeamka anapiga kelele. Mtu aliyeamka anapiga kelele, maana yake ametoka usingizini.
Mtu aliyekurupuka, unaijua ile sauti yake ni kama ile tarumbeta, yani ule Aaa! Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapiga kelele, ameona jambo. Bwana akaamka kama shujaa aliyelala, akapiga kelele. Nini kimefanya Bwana amke kama shujaa aliyelala usingizi afu apige kelele? Anapiga kelele sababu ya nini? Anapiga kelele sababu ya nini? Turudia hilo andiko. Ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi, kama shujaa apigaye kelele sababu ya mvinyo. Yaani yule mtu ambaye anapiga kelele sababu ya mvinyo, sababu amelewa, yani anapiga kelele. Kwa anakutolea mfano wa mtu aliyelewa anapiga kelele. Haya, twende sasa mstari wa 66. Akawapiga watesi wake, akawarudisha nyuma, akawatia aibu ya milele. Kwa sababu Bwana ameamka kama shujaa, amekurupuka, akatambua yeye ni shujaa, akaanza kufanya vita. Maana Bwana anakwenda kuamka kama aliyelala usingizi, kama shujaa apiga kelele. Anaanza kupiga. Leo wao wajumbe waliokusindikiza, wenye milima wamejenga kwenye moyo wako, wamekaa ndani yako, Bwana leo atakwenda kuwapiga kipigo kisicho cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Bwana akiamka, akitembeza, kisukari kinaondoka, pressure inaondoka, sijui nini inaondoka, kila kitu kinaondoka. Yaani Bwana anawezaje kuamka alafu apige kelele, alafu joka la ukoo wetu liendelee kukushikilia wewe? Huyo siye Bwana anayemjua mimi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari wa 67, ila akaikataa hema ya Yusufu, wala hakuichagua kabila ya Efraim, bali alichagua kabila ya Yuda, mlima Sayuni aliyoupenda, akajenga patakatifu pake kama vilele, kama dunia aliyoiweka imara milele. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamuondoa katika mazizi ya kondoo. Hapo ndo nataka sasa. Bwana akiamka kama shujaa aliyelala usingizi, akiwapiga watesi, cha kwanza lazima kuondoe kwenye mazizi.
Amen.
Mazizi maana yake ni sehemu mbaya ya udhaifu uliokuwa umewekwa. Daudi alikuwa anachunga kondoo, akatolewa nini? Kwa sababu Bwana ameamka kama shujaa, akawapiga. Tunaona Goliati akapigwa akauawa, tunaona dubu akapigwa, tunaona simba wakapigwa. Bwana akamtoa sasa kwenye mazizi, anakuja kuwa mfalme. Hawa simba wakati Daudi anakwenda kupambana nao, unafikiri walikuwa ni kina nani? Hawa simba na dubu walikuwa ni mizimu. Wakati Daudi anakwenda kukaribiana na Goliath kabla hajaenda kule. Na ndio maana mafanikio makubwa ambayo mtu unayoweza kuyapata kwanza ni kupiga mizimu ya ukoo wa kwenu. Kama hujaachiliwa huwezi kumpiga Goliath wa maisha yako, kwa sababu Goliath wa maisha yako na mizimu ni kitu kimoja. Wewe unampiga shetani, anasema huyu ni wa kwetu, huwa anakuja Moshi kule tunaabudu naye. Wewe unapiga, lakini wanasema sasa vipi? Ngumi yako haina nguvu, maombi yako hayana nguvu. Kuna mtu hajapigwa. Daudi alimpiga dubu na simba. Watu wa wanyama wanasema dubu hawezi kukaa na simba pamoja, kwa sababu hawa ni wanyama wakali. Lakini hivi inatokeaje Daudi anapoenda kumkabili Goliath anakutana na simba na dubu wakati mmoja? Anamchana simba, anamkamata, anamuua dubu. Ndio maana alipomwona Goliath akasema hii ni kazi rahisi, nilishawahi kuua nini? Dubu na nani? Na simba. Wewe Mfilisti unani wewe ambaye hujatahiriwa? Leo hii nitakukata kichwa, kwa sababu alishapiga mzimu. Ndio maana leo unaona kuna mizimu simba, mtu mwingine anaunguruma tu, kila ukipiga tu mwingine anakoa tu, umeomba umeomba umeomba, anakoa tu anaishia hapo. Maana yake Ni amekaa mfalme, amekaa ndani. Leo nataka nikwambie waliokaa ndani ambao hawaonekanagi kwa macho, leo hii Mungu atakwenda kuwaondoa. Na ndio hawa huanguki. Unawezekana ukawa huanguki mapepo, lakini wamezuia, wamekamata. Nataka nikwambie leo kwa uaminifu wako, utakapoomba maombi haya kwa kumaanisha, utaona, utajua leo dubu wa maisha yako na simba wa maisha yako. Bwana akaamka kama shujaa. Leo Bwana anakwenda kuamka kama shujaa, akapiga kelele. Leo Bwana atapiga kelele. Bwana akipiga kelele, utaona watesi wako watapigwa. Isome vizuri hiyo Zaburi ya 68 kuanzia mstari wa 65 mpaka wa 70. Hebu turudie hapo polepole. Kuna jambo la kujifunza. Tusome wote kwa pamoja. 1, 2, 3. Ndipo Bwana alipoamka kama aliyelala usingizi, kama shujaa apigaye kelele sababu ya mvinyo. Akawapiga watesi wake, akawarudisha nyuma, akawatia aibu ya milele. Ila akaikataa hema ya Yusufu, wala hakuichagua kabila ya Efraim, bali alichagua kabila ya Yuda, mlima Sayuni aliyoupenda. Akajenga patakatifu pake kama vilele, kama dunia aliyoiweka imara. Akamchagua Daudi mtumishi wake, akamwondoa katika mazizi ya kondoo. Kwanza mizimu lazima ipigwe, wapate aibu. Bwana alipoamka cha kwanza, yani alipoamka akapiga kelele kama yule shujaa. Unajua shujaa lile bouncer linapokuwa limelewa, linatembea pale kwenye klabu namna hii, linapiga piga namna hii. Nyinyi wenyewe mnajua wakati wa ujana, wakati tunatembelea klabu zile, mama yangu naelewa. Yaani kwanza likifika hapo linakunyenyua kwanza, unasema nini wewe? Unanielewa? Shujaa. Yaani ndio Bwana kama shujaa sasa. Cha kwanza anaanza kupiga watesi wako na kuwarudisha nyuma na kuwatia aibu ya milele. Maombi yako na dua yako wakati wa ufunguzi, watesi wako mizimu wapigwe na Bwana ambaye ameamka kama shujaa. Warudishwe nyuma ambao Bwana ameamka kama shujaa. Aliyekamata tumbo lako apigwe, arudishwe nyuma.
Amen.
Yaani wewe utakuwa jiconnect na maneno hayo tu, mengine mwachie yeye.
Amen.
Mengine mwachie yeye. Utashangaa. Kuna watu leo mtanena lisali zima unanena tu, lisali zima unanena. Kuna wengine walikuwa wamezuiliwa kuomba, lakini leo hii utapokea neema ya kuomba. Maana wanajua wakikuzuia kuomba huwezi kwenda kwenye hatima yako. Haleluya. Siri ya Mungu, tunatofautiana neema. Kuna mwingine ni unapoomba unaomba milango inafunguka, unapokea tena. Unapoomba unaomba unaomba unaomba, Bwana analeta amani. Kuna mwingine unapotafakari neno la Mungu tu unashangaa, you receive a favor, kibali, unapata kibali. Jamani, mama nani uko wapi jamani? Kwa kweli bibi hivyo. Bwana ameamka. Nataka niwaambie Bwana ameamka Mahanaim. Watesi wanapigwa, wanarudishwa nyuma. Nyumba hii watajaa. Watatokea watu Uganda, watatokea watu Kenya, watatokea watu Komoro, Madagascar, East Africa, Central, watakuja hapa. Haleluya. Neno la Mungu ni moja tu, ni lile tu, lakini Mungu amepachagua. Neno la Mungu liko sehemu zote, lakini wapi Bwana amechagua? Unaweza ukaenda hoteli zote wanapika wali, lakini kuna yule ambaye ana mkono wa nini? Wa wali. Hivi hujajua kuna mtu ana mkono wa wali? Kweli si kweli wa mama? Yaani kuna mtu amebarikiwa kwenye mapishi, yeye anatupia tupia tu kale kile chakula. Alafu kuna mtu anaandaa vitu, kitunguu saumu, kitunguu kichungu, sijui kitunguu gani cheupe, cheusi, anaweka we, lakini no taste. Mwingine nyama haina hata viungo, anaweka tu pilipili hoho na binzari kamaliza, lakini ukila, jamani, kweli si kweli?
Haya, tuje kwa wachinja nyama. Wachinja nyama ama wachinja kuku. Kuna wengine zamani sisi tulikuwa ukimpelekea baba fulani tunajua kabisa yule baba ana mkono mbaya. Jogoo ukilipeleka pale linanuka shombo. Kweli si kweli? Au nyinyi sasa hivi ni kisasa mmesahau. Mimi nimekulia kijijini najua hayo mambo. Kwamba umemkosa baba fulani atuchinjie. Zamani sisi tunaashumu kwamba ili ule vizuri na Waislamu lazima wachinje wao, kwa sababu walikuwa wanatuona sisi hatustahili kuchinja. Kwa hiyo unapeleka wakuchinjie. Sasa ukimkosa yule baba basi ndio unaenda, ukimkosa ya haya unaenda sasa kwa Hamisi. Sasa watu wasema umeenda kule, ndio maana hii nyama ya leo haijakuwa nzuri. Nini? Mchinjaji hana mkono. Wamama, kila mtu na neema yake. Kuna mwingine kwa mapishi anabarikiwa. Tuseme ukweli, kweli si kweli? Kabisa. Kwa mapishi, yani mtu mwingine mapishi yeye eneo jingine, mambo ya ofisini, mambo ya nini huko. Kwa hiyo mahali hapa Bwana amepachagua. Mahali hapa Bwana amepachagua. Na ndio maana tutaona ajabu za Bwana. Haleluya. Sasa nitasoma andiko la mwisho ambapo nilikwambia uone sawasawa na Bwana. Ukiona sawasawa na Bwana mambo yako yatakuwa marahisi, utakwenda kufungiwa. Tusome andiko ambalo nilisoma siku hiyo la Amos 4:1. Amos 4:1, naomba unisomee tafadhali.
Amos 4:1 imeandikwa, lisikieni neno hili, enyi ng'ombe wa Bashani, mnaokaa juu ya mlima wa Samaria, mnaowaonea maskini na kuwaponda wahitaji, mnaowaambia bwana zao, haya, leteni tunywe.
Naomba urudie tena.
Amos 4 mstari wa kwanza imeandikwa, lisikieni neno hili, enyi ng'ombe wa Bashani, mnaokaa juu ya mlima wa Samaria, mnaowaonea maskini na kuwaponda wahitaji, mnaowaambia bwana zao, haya, leteni tunywe. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanaoambiwa ni watu, mifugo? Twende pamoja pamoja. Wanaoambiwa ni kina nani? Hebu tusomeni pamoja. 1 2 3.
Lisikieni neno hili, enyi ng'ombe wa Bashani.
Aya, ng'ombe ni watu hao. Ona. Hebu turudie tena. Naomba tusome kwa sauti, tusiendeende hivi. 1 2 3.
Lisikieni enyi ng'ombe wa Bashani,
Lisikieni neno hili. Ahe, ng'ombe wa Bashani. Hawa ni ng'ombe wa watu gani?
wa Bashani,
Wa Bashani. Haya, sikia sasa ng'ombe hao wanaambiwa walisikie neno la Bwana. 1.
mnaokaa juu ya mlima wa Samaria,
Mnakaa kwenye mlima wa Samaria.
mnawaonea maskini,
Twendeni wote hapo tusome pamoja.
mnawaonea maskini,
Watu wanaonea maskini ama ni ng'ombe wanawaonea maskini?
ng'ombe wanaonea maskini.
Tujibu tu vizuri, tuko darasani. Ni nani wanaonea watu? Grace, wewe niangalie mimi. Mbona unatazama tazama huko? Ujibu. Nani anaonea watu? Ona kama jicho la Bwana. Sawa? Haya, twende enyi. Hebu rudia tena hapo. Lisikieni neno hili enyi ng'ombe wa Bashani.
Neno hili, enyi ng'ombe wa Bashani,
Ng'ombe mnakaa wapi? Mnaokaa juu ya mlima wa Samaria. Umeona huo mlima wanakaa watu gani? Ng'ombe. Ng'ombe wa wapi?
wa Bashani, mnaowaonea maskini
Wa Bashani. Endelea sasa. Mnaowaonea maskini. Kivipi? Na kwa
na kuwaponda wahitaji,
ehe,
mnaowaambia bwana zao, haya, leteni tunywe.
ng'ombe zinawaonea masikini na kuwaponda wanani? Wewe ni mhitaji, sio mhitaji? Wewe ni maskini, sio maskini? Anayekuonea nani? Sio watu. Aliyefanya.
Muujiza wako ni nani? Sasa jiulize, kama hao watu wa Bashani kwenye nchi hii ya Samaria, ni ng'ombe wa Bashani ndio walienda kukaa kwenye nchi ya Samaria. Mizimu ya Bashani ikakaa kwenye mlima wa Samaria, ikakaa ikaanza kuonea watu. Sasa hebu tujiulize, hapa Dar es Salaam ni roho gani zipo hapa Dar es Salaam zinazoonea watu? Hawa walikuwa ni ng'ombe wa Bashani, wako Samaria, kwenye mlima Samaria, wanawaonea watu na kuwaponda watu. Hawa walikuwa ni ng'ombe. Je, wewe kwenu, wewe ni nani ambaye anakuonea? Bwana Yesu asifiwe. Ni nani anayekuonea? Nani amefunga macho yako usione? Nani anaifanya biashara yako isifanikiwe? Anaonea. Hii ni roho, ni spirit, lakini imevaa umbo la ng'ombe. Ni roho hii imevaa umbo la ng'ombe. Ni roho hii imevaa umbo la ng'ombe. Ndio maana tunamuona Zakaria akasema, unani wewe mlima mkubwa? Maana yake jitambulishe, surrender. Nani wewe mlima mkubwa? Mbele ya Zerubabeli lazima uwe tambarare. Aliona kilichomo mle ndani sio ule mlima anaoona, lakini kuna roho ndani yake iliyomo mle ndani. Nani anayekupinga? Nani anayekupinga? Nani anazuia biashara yako? Nani anapambana na afya yako? Ni roho. Wewe unaweza ukawa unamuona ni baba mdogo mkorofi, ni mama mdogo yule ni mkorofi, lakini kuna roho ndani yake imo mle ndani. Mume wako anaweza akawa ni mkorofi, mchumba wako akawa mkorofi, lakini ni roho imo mle ndani. Mtoto wako haeleweki, ni roho imekaa ndani mle. Iangalie kwa jicho la tofauti kabisa. Wewe unaona tu mwanangu ni mtukutu. Roho. Nani wewe mlima mkubwa kwa mwanangu? Nani wewe mlima mkubwa uliyezuia ujana wangu, ubinti wangu mimi nishinde kwenda kwenye hatima yangu? Kama ukichukua hatua hiyo, Roho wa Mungu atakuonyesha ndoto unayoota itakupeleka kwenye vita yako. Ukiona mimi kila wakati naota nipo kwenye shule, maana yake ni roho ya kijijini ya kunirudisha nyuma. Naipiga hiyo roho sasa.
Katika jina la Yesu.
Unaona mimi kuna roho kila wakati naota navuka mto, ni vita vyako vinatokea kwenye maji. Roho za majini, spirit of marine water, shambulia malango yote, weka moto malango yako yote ya mafanikio yako yaliyoshikiliwa kwenye maji, unaweka moto, weka moto, sambaratisha, niachie nafsi yangu, niachie niende na kwenda. Wewe kila wakati unakimbizwa na ng'ombe, unakimbizwa na ng'ombe, unakimbizwa na ng'ombe, ni roho za mizimu zinazokufuatilia. Nani wewe mlima mkubwa? Kama ni mateso, ni roho hiyo ya mizimu ndio kazi yake kutesa watu. Ni roho ya mizimu kuwashikilia watu wasifanikiwe, watu wasisafiri, watu wasizae, watu wasiolewe, wewe watu wa kuumwa miguu. Ni roho za ukoo wenu, ndio kazi yake, uachike. Yaani ukiona ndoa imepamba moto, maneno mengi, maana yake urudi nyumbani. Roho ya mavumbini, go back. Hey. Roho inazuia. Kila mtu hapa iko roho iliyokaa mbele yake kama mlima inayozuia. Ni wakati wa kujiuliza, u nani wewe mlima mkubwa? Ndio maana Daudi naye akasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana. Msaada wangu ukatika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi, yeye asiyesinzia. Bwana hatasinzia wala asinzii. Yeye anaamka kama shujaa. Utakapomuomba Bwana ataamka kama shujaa leo, utashangaa. Wewe mwenyewe utajilipua, yaani wewe mwenyewe utalipuka. Utakuwa unaomba kwa jina la Yesu, kwa jina, utashangaa unakosa nguvu, zunguka, zunguka, utakuwa delivered. Kwa sababu kwenye mlima wa Bwana anakaa Bwana. Haleluya. Deliverance started in Mount Zion. Watu walikuwa wanamkimbilia Bwana wanafunguliwa, na Mungu leo atakwenda kukufungua. Wakati naongea hivyo, ni wakati wa kuwaza sasa. Mwambie Mungu, nionyeshe mlima wangu ni nini? Mlima kwa mume wangu, mlima kwa mtoto wangu, ni mlima gani huu?
Huu mlima ambao unanizuia mimi, huu mlima ambao kila nikianza kuomba tunasikia kiu, huu mlima ambao nikianza kuomba tunasikia niende chooni, huu mlima ambao kila ninasikia nitoke nje nakosa hewa, huo ndio mlima unaokutoa kwenye moto. Yaani kuna mtu mwingine tunaanza kuomba tunasikia tumbo linavuruga vibaya mno, anaondoka. Unaenda kuwa connected kule, huwezi kufunguliwa. Ili ufunguliwe lazima upambane na ile hali ulionayo. Kuna wakati naanza tukawa tunaomba hapa, mtu ukasikia roho ya kunichukia, namchukia, namchukia, namchukia. Ni roho iliyoko ndani mwako, sio wewe. Unasikia ni kama nitoke, yani kama nitoke hivi, yani amalize, nimekinai ghafla, nimekinai. Wanakutoa, sio wewe. Leo hii Mungu atakwenda kukufungua. Leo Mungu yuko mahali hapa. Wewe mwenyewe jilipue, wewe mwenyewe connect. Mwambie Bwana, amka kama shujaa uliyelala usingizi. Wapo walioishi ndani yangu, ziko roho zimekaa kama mamilima, wamekaa muda mrefu, mimi nimechoka, natakiwa kuondoka. Kila mtu ana namna yake ya vita. Kuna mwingine mimi naweza nikawa naomba maombi yako ya aina nyingi sana. Mwingine anaweza kawa anavunja, lakini kuna wakati unaweza kuona unamwambia Bwana, nionyeshe roho, hujajua nipige wapi. Kama hujajua nipige wapi, usijipigie tu, muulize Mungu. Ni roho gani hivi mimi? Naomba nikumbushe Bwana, Roho Mtakatifu. Mungu Roho Mtakatifu yuko hapa leo. Kuna mwingine utanena kwa lugha tu hapa, yani yeye anajua wapi pa kwenda. Haleluya. Hivi unaonaje kila wakati kweli, kila wakati unakuja kuanzia Januari mpaka Disemba huko pale pale? Hapana. Lazima tufungue watu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii nitakuwa na kajitabu ambapo baada ya kuomba ya kuomba ya kuomba tutakaa one by one, hicho kitu nacho kilichoko mbele tuweze kukiandika na tuweke tarehe, tufanye agano na Bwana, si ndio? Tufanye nacho agano na Bwana, na sisi ndio tutakao kuwa tumebarikiwa kuanza jambo hilo. Tutaomba, tutaomba hata baada ya hapo tutachagua namna ya kuomba, kubomoa, kila mtu aweze kushinda vita yake. Hawa watu walitoka kwa neno la Musa. Unahitaji neno lenye divine power liweze kukuvusha likutoe hapo ulipo. Unahitaji mtu mpako mafuta wa Bwana kuhani akuvushe ili uweze kwenda kwenye hatima yako. Bwana Yesu asifiwe. Peke yako huwezi. Na leo ni siku ya pekee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ili tuweze kuwa huru, tutoe sadaka kabisa. Kanisani tunajuaga muda wa kuingia, lakini muda wa kutoka huwaga hatujuagi, Roho akishuka. Kwa hiyo tukishatoa sadaka, tukianza one by one, tumeanza pale, ukiona muda wako umefika, mimi nimetosheka, geti litakuwa wazi. Haleluya. Na wewe ambaye unasema mpaka kieleweke, leo hii kitaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani zile siku ambazo zimekaa kushoto kushoto, Mungu anatembea isivyo kawaida. Haleluya. Hata mwalimu wanafunzi wachache huwa anawafundisha vizuri zaidi kuliko wengi. Mamu hizi ni roho ipi ambayo imekaa mbele? Ni wakati wa kumuuliza Mungu. Hiyo roho ikawe tambalale kwa jina la Yesu. Kama ni kwa watoto, kama ni kwenye uchumi, kama ni kwa hiyo roho ambayo imekaa hapa, inaonekana ni mlima, lakini si mlima, ni roho ndani. Is a resistance, resisting us, inazuia. Kuna wengine kwenye familia ni unapingwa, una vitu vizuri yani, lakini unapingwa tu mawazo yako, unapingwa tu. Yaani leo nasema operation ya one by one, ni one by one kweli. Yaani wewe andaa kabisa vitu vyako, kama unaenda toilet nenda kabisa. Tujue sisi Mungu anataka akupeleke Kwenye hatima yako. Mungu anataka kupeleke kwenye hatima yako. Nani wewe mlima mkubwa unayezuia? Sema Bwana. Hebu shika sadaka yako.